Nafikiri leo ni ngumu sana hata kusema tactically.
Ndio.
Kiufundi ni ngumu. Sijui kama kuna mtu anaweza mimi akanipa maelezo ya kiufundi leo, mlango nimeuacha wazi.
Ndio.
Ni ngumu sana kwa sababu mara nyingi ili ukitaka yani kiufundi mechi uione vizuri, ni timu ambazo mpira pia wameuweka chini na unaona pattern za timu zinavyokaa, lakini kwa leo ni ngumu. Leo ilikuwa ni issue ya nani yuko imara hewani, nani ana kasi vizuri, nani anaweza akamalizia nafasi anazozipata. Lakini hata mara chache ambayo tulikuwa tukiona hata wachezaji wanao dribble mara chache, yani labda ndio kuona Morrison anafanikiwa, lakini wachezaji wengi ambao walikuwa wanaweza kudribble mpira, Vincent yule wa Coast, una dribble, kuna muda unafika mpira unadunda vibaya, unagonga ugokoni, it's difficult kabisa.
Ndio.
Yaani kuna wachezaji nafikiri hawaenjoy maeneo kama yale, kucheza mpira katika maeneo kama yale.
Ndio.
Kwa hiyo leo tu ilikuwa ni issue ya matumizi sahihi ya nguvu, matumizi sahihi ya kasi, mipira ya hewani, nani yuko imara zaidi na nafasi utakayoitengeneza kuitumia. Lakini ungesema kwamba labda hata unauangalia mfumo uwanjani, of course unajua watu wame line up vipi. Yani Simba unaona walikuwa kwenye 4-2-3-1.
Yeah.
Coast unaangalia walikuwa kwenye 4-2-3-1, nao Gustavo alikuwa anacheza nyuma ya Kisingi. Kwa unaona ni kwamba mfumo utauona, lakini jinsi wanavyo operate uwanjani ni kazi. Unamwona hata Kanute akiwa na mpira, mpira umeama huku, Zimbwe ana dribble, inabidi astopishe kudribble apige mpira mrefu. Yani inapata tabu yani kiukweli. Yani mimi nimeona wachezaji sio tu wa Simba hata wa Coast. Yani wachezaji wa pande zote mbili. Victor Akpan anaua mpira chini, wakati anaua anataka kupiga pasi umedunda tena kidogo. Kwa hiyo kwenye kuupiga lazima mpira utaenda juu au utaenda pasi ya chini. Ngumu, ngumu kiukweli. Na pale ndio ulikuwa unahitaji, nafikiri maeneo kama yale ndio physicality sasa, uimara wa kimwili na nani yuko mzuri hewani, kwa sababu mipira mingi sana itachezwa hewani kwenye set pieces, nani mzuri kwenye kuishambulia mipira, ni sehemu kama hayo. Na ndio maana hata goli kwa mfano lilopatikana na Morrison limepatikana tu ni kwa sababu yeye alicheza kamari ya kusema mko niende pale nikapress, labda ninaweza nikaokota dodo chini ya 40, na kweli kafika kweli. Hata goli waliofunga Coast ni wachezaji kama watatu wa Simba wali switch off kwenye kona, yani uki switch off na uko hatarini, nikimaanisha kwamba wakati kona inaenda kupigwa kuna wachezaji watatu wa Simba walimpa mgongo mpigaji.
Yeah.
Kwa hiyo obvious huwezi kumuona, ndio maana akapiga pasi kwenda kwa Akpan ambaye aliukevu. Kwa hiyo ni goli ambalo watu tu wali switch off. Hata goli ambalo wameruhusu, goli la pili ambalo wameruhusu Coast. Nafikiri nimsikia Juma Mgunda pia. Nilitarajia atasema, sikuamini kama asingeliona. Kwa kocha yoyote tu, level tu ya kawaida, lazima uone lile kosa la Ambrose. Mko pungufu 1-1, dakika za majeruhi, mpira umeupata, upige kule kwenye karibu na kibendera cha kona, uwe wa kurushwa. Usitoke goal kick, uwe wa kurushwa. Kwa sababu karibu na kibendera cha kona kule ni Zimbwe aende kurusha kule ni mbali sana.
Yeah.
Lakini alichotaka kufanya, alitaka aanze kudribble, kupiga chenga watu 1 2 3, impossible. Alivyoporwa ndio nampa credit Zimbwe, kwa sababu kwa Zimbwe pasi rahisi na salama itakiwa iende kwa Bernard Morrison. Kwa ni hapa mpaka hapa ilikuwa tu ya mita 5 tu kwenda kwa Bernard Morrison, lakini Zimbwe akaona kwa nini nijicheleweshe, na kati pale mbele tuna washambuliaji wawili na hawa jamaa wako pungufu, center back ndo ametoka Kitenge ambaye pia ni mzuri hewani, weka mpira pale pale tushindane. Credit kubwa sana kwa Zimbwe. Lakini kabla hata kadi nyekundu, unaweza ukasema Kitenge of course amechukua kadi nyekundu ni kwa sababu moja alikuwa anahisi kwa sababu hatuna VAR, mwamuzi hawezi kumuona. Kwa hiyo ni kama pia alicheza kamari pia naye kaushika ule mpira, ni kadi ya njano ya pili. Lakini kabla ya pale unasema tena kwa Kisingi naye alikuwa anaitafuta foul tu ambayo sio na msingi, kwa sababu muda ule tayari ilikuwa 1-1. Kwa nini tu usigangamale uweke mpira nje fine? Naye akataka kama kuitafuta foul ambayo ni nyepesi, mwamuzi kaona unaitafuta foul nyepesi huwezi kuipata. Umeondoka, umepigwa long ball, Daniliu alikuwa out of shape Coast. Kwa hiyo Kitenge alikuwa anaona huu mpira huu mimi ukosa huu, alafu kuna Mugalu na Kagere wanafunga safari. Kwa ni kama vile akaupunywa hivi na mkono wake. Mwamuzi alimuona. Kwanza Kagere alipopiga ile ni beki mwingine aliublock. Nafikiri ni Shiga yule kwa block. Kagere alikuwa anataka kona, lakini kumbe mwamuzi aliona Beki kaushika. Kwa hiyo na hata Juma Mgunda amesema kukosa uzoefu kwa baadhi ya wachezaji wake maeneo kama yale moja moja, dakika za majeruhi, hakuna namna ambayo naamini unamfunga Simba. Weka mpira nje warushe, butua tena warushe, kwa sababu baada ya pale dakika zilikuwa zinayoyoma. Mfalo straight, kwa sababu kwenye kurusha mpaka mtu autulize aje tena. Kwa hiyo ukiupata toa kurusha pembeni, toa kurusha pembeni, hivyo hivyo unavuna alama moja kirahisi, kwa sababu mtu kama Musa Mbisa lazima atakuwa anaangalia wachezaji wake afa anasema, atakuwa anaambia mmeniangusha kwa sababu mimi nimefanya kazi yangu vizuri sana, lakini nyinyi mmefanya makosa madogo.
Na amefanya kazi kubwa sana leo. Yeah.
Of course Simba hii mechi angeweza kuifanya iwe ngumu sana kwake bila sababu ya msingi, kwa sababu kipindi cha kwanza tu peke yake sajabu angeweza kufunga magoli mawili, angalau mawili tu, hakuwa ile sana. Lakini kipindi cha pili ndio ilikuwa chance baada ya chance baada ya chance, wangeweza kuiua
Na hapo hapo umekuja kwenye lile swali langu la msingi. Hata kocha Pablo anasisitiza sana swala la wachezaji wake kukosa.
hata Matola tu.
Matola pia amesisitiza kukosa nafasi, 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 na ni mwendelezo, ni mwendelezo, ni mwendelezo huu. Karibu mechi 4 mfululizo haya mambo yanakuwa hivi.
Kuna utulivu fulani hivi wachezaji wa Simba ni kama wanakosa, kwa sababu unakuta build up kote wako welcome, wanakuja wakishaingia kwenye eneo la ushambuliaji, maana ya kwenye box la mpinzani, ni kama kila mtu anataka yeye kufunga.
Leo sio Chama, sio Morrison, sio Mugalu, ndio.
Sababu umeona kama nafasi mbili za Chama alikuwa na uwezo wa kusukua pasi nzuri tu, mtu akatulia akafunga, amepiga na unaweza ukalaumu, lakini nafasi zile zile ambazo Chama amekuwa akifunga magoli mazuri sana. Yaani zile zile ni utulia na moja ya viungo washambuliaji ambao ni watulivu zaidi kwenye boksi ni Chama.
Yeah.
Na leo ilikuwa si sawa, inaweza kawa sio siku nzuri, lakini nafasi ya Kibu Denis ni nafasi ambayo unaangalia tu kipa amekaa wapi, aidha weke kushoto weke kulia, kwa sababu kipa yuko katikati, kauma meno imeenda juu. Nafasi ya Mugalu, pasi ya Kibu Denis ilikuwa ni aidha upige mpira kwa nguvu hapa ni post au upeleke far post, kwa sababu kipa alikuwa yuko katikati. Na nafasi zile naonaga wengi wanapeleka far post, kwa sababu mpaka kipa aje afike chini mpira ushapita. Kwa hiyo kikubwa ni pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo hapa sasa leo naweza kubainisha kwamba Simba ya Pablo inatengeneza nafasi, ila Simba ya Pablo kwenye umaliziaji tu ndio changamoto.
Hakuna mechi ambayo nilitoa takwimu
Nafikiri tena hata hii kauli ya kusema tena Simba Pablo umaliziaji, nafikiri ibaki tu ni wachezaji, kwa sababu hapo inaweza ikaenda lawama
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa kocha.
kwa Pablo. Na yani hakuna kitu kingine ambacho Pablo na Matola wanaweza wakakifanya.
Na huu ni ugonjwa huu wa Mangile.
Ndio hakuna, yani hakuna kitu ambacho Pablo na Matola watakifanya kipya.
Kwa Mkai kuna takwimu nilizitoa hapa, wana
Hakuna.
Ndio.
wastani wa nafasi 8 hadi 9 kila mchezo.
Ndio.
Simba nafasi 8 hadi 9, ukitumia nusu ya hizo nafasi ni 4. Sawa. Ukitumia robo ni 2. Yaani una uwezo wa kufunga katika nafasi 8 au kutumia nafasi 2 tu, na wao wana uwezo wa kulinda vizuri, kwa sababu mechi ya mwisho Simba karuhusu goli 2 NBC ni lini?
Tafuta takumbushana.
Sikumbuki, sidhani kama
Kwa hiyo kama unaweza kutumia nafasi 2, maana yake una magoli mawili, hata kuruhusu goli moja kama leo tayari umeshinda. Kwa hiyo ni wao wenyewe kuamua tu kutulia. Na msimu uliopita tumeona walikuwa very calm kwenye kushambulia na kutumia nafasi, na ndio maana kuna nafasi, kuna muda tulikuwa na, alikula goli ngapi Coast? Tena uwanja wa Arusha ule. Goli 7.
7. Kwa 7 zile, 7.
Goli 7 alikuwa.
Kwa 7.
Kwa sababu ilikuwa kila nafasi ikija watu.
kama kuna mtu anaamini Pablo na Matola wanaweza wakarekebisha hili, mimi naomba nimdisappoint. Sahau.
Ni jukumu la nani sasa Mangile?
Ni mchezaji. Ni mchezaji.
Kama wachezaji ugonjwa huu.
Ni mchezaji yeye sasa. Yaani kocha unamfundishaje mtu kufunga? Ni jukumu la mchezaji yeye.
Naam, so
Kocha amekusaidia umefika mbele kutengeneza nafasi.
ndio.
Umaliziaji ni wewe tu. Yaani mpira ukishatoka kwenye mguu wako, kichwa chako, it's you, wewe mwenyewe ndo umaliziaji wako.
Ndio.
Unafikiri labda kwa mfano Pablo amemfundisha Kagere kufunga lile goli la pili kama vile.
Ndio.
Ni Kagere yeye mwenyewe tu, ni ufungaji wake tu. Au hata ule mpira ambao sijajua sasa line 1 aliamini mpira umetoka au vipi.